Uanzishwaji wa YouTube channel ya Cristiano Ronaldo umekuwa wa kushangaza kidogo, huku star huyo wa soka akiweka rekodi kwa kupata zaidi ya subscribers milioni 20 ndani ya saa 24 tu tangu alipotambulisha chaneli hiyo. Mafanikio hayo ya kushangaza yalimfanya avunje rekodi ya mwanzo iliyowekwa na MrBeast. Ronaldo ambaye tayari ana followers milioni 638 katika mtandao wa Instagram ameeleza wazi kuwa moja ya malengo yake makuu ni kumzidi MrBeast ambaye ni mfalme wa sasa wa YouTube mwenye subscribers milioni 313. MrBeast ambaye jina lake halisi kutoka kwa wazazi wake ni Jimmy Donaldson ni mwana YouTube ambaye hufanya mambo mengi ya ajabu katika video zake. Baadhi ya video hizo ni hatari sana, lakini walau watu milioni 30 hutazama kila video, huku wengine hata wakifikia milioni 100 katika video moja kutazama. Aliwahi kufanya kitu cha ajabu kama kukaa kaburini kwa zaidi ya siku 2. Bwana Beats alitumia saa 50 akiwa hai kwenye jeneza baada ya kuzikwa akiwa hai. Kamera iliwekwa ndani ya jeneza na jaribio hilo la dakika 12 lilipakiwa kwenye mtandao wa YouTube. Mr Beast aliwaambia watazamaji wake kuhusu uzoefu wake na akakiri kwamba alikuwa akizuia mkojo wake. Pia alikuwa akiwasiliana mara kwa mara na marafiki zake waliokuwako pale. Unajua, uzoefu huo haukuwa rahisi, kwani alianza kuhisi maumivu na hofu baada ya siku. Anasema, mgongo wangu unauma, nilianza kuogopa sana, kulegea na kuumwa na kichwa, pia nilinuka, alisema Mr Beast kwenye video hiyo. Lakini mwishowe aliweza kuvumilia kukaa siku 2 ndani ya kaburi na alitoka akiwa hai. Yote ilikuwa ni kutafuta subscribers. Hiyo imekuwa tofauti sana na kwa upande wa Ronaldo ambaye yeye ameposti video moja tu, lakini hiyo video imepata viewers wengi, na katika hiyo video moja tu alioposti bado subscribers wake mpaka sasa wamefikia milioni 56.6. Swali ni kwamba Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa ana subscribers milioni 56.6, je, anaweza kumshinda Mr Beast kwenye YouTube? Ingawa umaarufu wa Ronaldo duniani na mashabiki wengi waaminifu vinampa mwanzo mzuri kwa upande wake, aina ya maudhui ya kipekee na uhusiano wa karibu wa Mr Beast na watazamaji wake vinamfanya awe na nguvu kubwa kwenye jukwaa hilo. Itakuwa kitu cha kuvutia kuona kwamba nguvu ya umaarufu wa Ronaldo na mkakati wake wa maudhui utaweza kumsaidia kufikia lengo lake. Lengo lake ni kumzidi Mr Beast. Kwa hiyo tumpe muda, sijui kama ataweza kuvunja rekodi hiyo nguli huyo wa mpira duniani. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.